But then now back here at home, and days after President Uhuru Kenyatta announced cessation of movement into 5 counties, businesses have been affected in the North Rift region. Hotel owners now say the head of a state announcement has wiped out a huge number of the businesses. They spoke to Elvis Kosgei. Listen in.
Very much. I come to you from Eldoret in Uasin Gishu County, where the coronavirus pandemic has wreaked havoc. Businesses have been affected, economic activities are slowly grinding to a halt. And nitamhoji mzee mmoja hapa ambapo ni mmoja tu wafanyabiashara, anamiliki mkahawa. Atuambie jinsi biashara yake ilivyo. Tunaona kwamba hiki ni chumba ambacho watu wanalala. Je, tangia rais atoe maagizo hivi majuzi, tunaona kwamba kaunti ya Nakuru imefungwa, kaunti ya Nairobi, Kajiado, Machakos, biashara zimeathiriwa kiasi gani?
Kutoka atoe hiyo kauli ya kafyu tulipata shida kubwa sana, sababu jioni wenye walikuwa wamelala hapa walianza kusema warudishiwe pesa yao waende Nairobi. Vile unajua hii kaunti hii peke yake haiwezi kujimudu kuleta watu ya kulala mahoteli kama hapa. Watu kutoka Nairobi, kutoka Mombasa au kutoka ng'ambo ndio hawa kuja hapa. Kwa hivyo vile kaunti ilifungwa ya Nairobi ni kama ilifunga kila kitu indirect. Kwa hivyo tuna shida. Ningeomba tu serikali, wanaona kitanda kama hii haina mtu, wafanyikazi sasa nimeambia waende nyumbani. Wakati Mungu atasaidia nchi hii irudie wakati wa kawaida au irudie kawaida, ijue isaidie sisi kujua vile inaweza kuwa inaweka pesa ya waathiriwa ambaye ni mahoteli, ndio hii mahoteli iweze kujimudu tena. Kwa sasa ni kubaya, ni kubaya, lakini sababu si maneno ya mtu binafsi, ni dunia mzima. Tunaomba tu Mungu atusaidie, na lazima ingefungwa. Kufungwa sio makosa, isipokuwa wakati wanafunga wawe na mikakati ya kufunga, wapeane hata angalau siku 3 au 4 ndio watu waweze kujipanga. Asante.
Labda hapo awali biashara yako ilikuwa namna gani? Ulikuwa unapata wageni kutoka maeneo, umetaja Nairobi. Je, kuna maeneo mengine ambayo ulikuwa unapata wageni? Na umesema kwamba ulilazimika vile vile kuwasimamisha baadhi ya wafanyakazi wako. Je, umepata hasara kiasi gani?
Hasara ile tumepata ni mingi tangu mwaka juzi mwezi wa 3, tangu corona ilianza mwezi wa 3 juzi. Tulikuwa tunapata watu karibu 60%. Sasa imeenda mpaka 1% juzi. Wakati ilikuwa nataka kuja 2% au 3%, naye ndio hiyo corona tena ya tatu ikakuja. Saa hii ni Mungu tu atusaidie, na serikali naomba iwe ikitafuta pesa, iwe na mikakati ya kuweka pesa kando ya kusaidia watu ya mahoteli, sababu watu ya mahoteli ndio wanaleta wageni kutoka nchi za ng'ambo, pesa za kigeni tunapata. Sababu hii nyumba kama ni shilingi 10,000, hakuna mtu ya kaunti hii ambaye anaweza kuja kulipa shilingi 10,000, isipokuwa tu mzungu au mtu ya kutoka ng'ambo ndio anaweza kuletea sisi pesa kama hiyo. Saa hii tuko na shida, lakini naomba serikali, Mungu akitusaidia, wakati itakuwa mzuri. Kama wanajenga barabara kilomita 10,000 au wanatarajia kufanya maendeleo mengine, wafanye nusu ya hiyo, ingine wawekee watu ya biashara na watu ambaye ni watu ya mabank. Kama watu walikuwa wamebeba pesa bank na interest ilikuwa 14%, wawache kulipisha watu interest, isimame tu vile ilikuwa mpaka wakati itakuwa mzuri, kuliko saa hii wanasimamisha kulipa malon, lakini bado interest inapanda.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wale wadau wanahusika
Wenye wanahusika kwa njia serikali tu ni pange mpango.
kiserikali?
Hii ni kama manager, wawe manager wazuri, wanaangalia kila mahali. Pesa ndio nasema siwezi kuwekwa kando, hata ingawa tunajua nchi yetu haina pesa. Sisi ni maskini kiasi, lakini kuwe na pesa kama bilioni kadhaa ambayo ingejenga barabara, ambayo ingefanya mambo ingine, iwache kujenga barabara au iwache kuweka stima. Kama walisema waweke stima watu 500,000, waweke watu 300,000. Hii pesa nyingine itengewe watu ya biashara, ndio naye hao wainuke, ndio waweze kuletea serikali pesa.
Asante sana. Those are sentiments from a businessman here in Eldoret, Uasin Gishu County, and now he wants the government to move with speed and put tough and innovative measures that will cushion businessmen and women from further losses. Back to you in studio.
Elvis Kosgei, thank you so much for that interview with the business person in Eldoret, Uasin Gishu County, taking us to another commercial.